Kikao hiki, kikao cha maendeleo cha mkoa wa Dodoma, kama alivyokwisha tangulia kusema katibu tawala, ni kikao chetu cha kwanza na cha pili tutakuwa nacho mwezi wa pili au wa tatu, jinsi tutakavyokuwa tumepanga. Lakini kwa sababu wajumbe wa kikao cha jana na wajumbe wa kikao cha leo sio wote wanaingia vile vikao viwili, kwa tuna wajumbe wapya ambao wamo kwenye kikao hiki cha RCC cha maendeleo, kikao kikubwa cha mkoa. Naomba nirudie yale ambayo niliyasema jana kwa niaba ya mkoa wa Dodoma. La kwanza ni kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa wale ambao wameingia humu leo, mnaweza mkaona mabadiliko makubwa ya ukumbi ambao tunautumia. Ukumbi huu umekuwa ukitumiwa na baraza la mawaziri, lakini Mheshimiwa Rais ilimpendeza, aliamua kutupa jengo hili lote mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumehamia rasmi hapa na tulikabidhiwa na Mheshimiwa Rais kutumia jengo hili na ukumbi huu. Ni heshima kubwa kwa mkoa wa Dodoma, lakini hii imeendelea kudhihirisha jinsi alivyo na upendo wa pekee hata katika bajeti za maendeleo. Kwa kweli bajeti za mkoa wa Dodoma zinaongoza kwenye miundombinu ya maji, umeme, barabara, lakini mnaona hata kwenye majengo mbalimbali ujenzi unakwenda kila sehemu, kama kuashiria kwamba maamuzi yamekwisha fanyika. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tunaomba tumshukuru wote na tuendelee kumwombea afya ili aendelee kutuongoza kwa amani na upendo. Lakini najua mengi tutayaongea kwenye kikao hiki, lakini yako ambayo lazima niyagusie masuala mawili au matatu, hasa mawili. La kwanza ni kuhusu mapato. Tunayo ajenda hii, lakini kwa kweli leo tarehe 19 mwezi wa 11 2019 ni kama tunakaribia nusu mwaka, lakini ukusanyaji wa mapato sio mzuri. Kimkoa hadi leo Novemba tumekusanya bilioni 22.765 sawa sawa na asilimia 26.21, na bajeti yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea ilipitishwa ilikuwa ni bilioni 86.86. Sasa kimsingi ungetakiwa gawe kwa mbili, kwamba tu tumekusanya nusu ya hizo ambayo ingekuwa kama 43 point something billion, si ndio jamani? Lakini tuko 22. Sioni miujiza ambayo tunaweza tukaifanya kwa nusu ya mwaka iliyobaki kama tusipofanya mapinduzi ya kusimamia eneo hili la makusanyo. Lakini zipo halmashauri ambazo zimefanya vizuri, na nidhani Mheshimiwa Mwenyekiti nisiseme, kwa awamu iliyopita hawakufanya vizuri, awamu hii ndio wameongoza. Tuna halmashauri hizi ni kama Kondoa DC, wao ndio wamekusanya 41.27%. Nadhani tuwapongeze hapo. Kwa hao kicheki unaona kwamba nusu ya mwaka iliyobaki wanaweza katupeleka pazuri. Lakini tuna halmashauri ya Bahi, mtakumbuka hali ilikuwa mbaya sana mwaka jana, lakini safari hii wana asilimia 34.06. Nimechagua hizo mbili ambazo zimefanya vizuri, na amina zingine ambazo sitazitaja kwa waliofanya vibaya zimefanya vizuri. Lakini ziko halmashauri ambazo hazijafanya vizuri, tutaona kwenye vitabu vyetu. Hapa ni rafiki zangu wa Kongwa ambao wao wako kwenye asilimia 18.13. Tuko nusu mwaka. Wako mbali sana. Ni lazima waone namna ya kuweka mabadiliko kwenye utendaji wao ili ukusanyaji wa mapato uongezeke. Lakini halmashauri ya pili ni Chemba ambao wao wana asilimia 23.36. Lakini kibaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo halmashauri ambazo mwaka jana zilifanya vizuri, mwaka huu ukusanyaji wake umeshuka.
Na hii mimi naita kama ni dhambi hivi. Kwa sababu kama wewe mwaka jana kwa vyanzo vyako vile ulikusanya pengine bilioni 20, lakini mwaka huu katika vyanzo vile vile na pengine tutegemea umeongeza, mapato yameshuka. Hapa lazima kuna virus. Hawa ni Kondoa Town Council na hawa hao tena ndugu zangu Kongwa, mapato yameshuka. Sio tu kwamba wamekusanya kidogo mwaka huu, lakini hata kiwango kile kinakuwa kidogo kuliko cha mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, muhimu kwenye mapato ni ya matumizi, kwa sababu kukusanya ni jambo lingine na matumizi ni jambo lingine. Na makusanyo yetu lazima yawe katika makundi mawili kwenye matumizi: shughuli za maendeleo na matumizi ya kawaida. Sasa kwa mfano wenzetu wa Chamwino, nashukuru mwenyekiti wa kanseli yupo hapa, nimeambia mkurugenzi wako Dar es Salaam, wao wamekusanya milioni 761.286 mpaka Novemba, ambao ni sawasawa na asilimia 30. Kwa hiyo kiasilimia wako vizuri, wanajitahidi. Lakini ukienda kwenye ule mgawanyo wa shughuli za maendeleo na shughuli za kawaida, matumizi kwenye maendeleo ni sifuri. Hapa pia kuna dhambi kubwa. Kwa hiyo yani hela nyingi zinakwenda kwenye matumizi ya kawaida, kwenye maendeleo ni sifuri, na tuko kwenye nusu mwaka. Na katika lile jedwali rasmi ukifungua, ndio halmashauri pekee ambayo kwenye maendeleo ni sifuri, pamoja na kwamba amekusanya milioni 761. Lakini wenzao Kongwa ambao tumesema hawakufanya vizuri, lakini wamekusanya milioni 599.30 ambao ni sawa na asilimia 18, lakini wamepeleka kwenye maendeleo milioni 85 ambao ni sawa na asilimia 16. Mimi nadhani hawa wamefanya vizuri, au sio jamani? Kwa wamekusanya kidogo, lakini katika kile kidogo kuna asilimia zimekwenda kwenye matumizi. Kwa hiyo nidhani hili tuombe wenzetu wa Chamwino kwa kweli wajitafakari. Haiwezekani kabisa fedha zote mlizokusanya msiweze kuwa na component hata kidogo ya maendeleo. Hii ni jambo ambalo sio zuri. Lazima mvute socks. Mwenyekiti yupo hapa atapeleka ujumbe, na mnajua na mbunge wangu yupo hapa. Hili jambo sio zuri. Lakini tuangalie wenzetu Dodoma City ambao wao makusanyo ni bilioni 18.838 sawa sawa na asilimia 25, lakini wamepeleka kwenye maendeleo bilioni 15.796. Just imagine 18 and then 15 point something zimeenda kwenye maendeleo. Tunaishi mkoa mmoja, watu ni wanaotumikia ni wale wale wana Dodoma na serikali ni moja. Hawa wanapeleka asilimia 93 kwenye shughuli za maendeleo, na kwenye matumizi ya kawaida wamekwenda kwenye 1.299 bilioni. Nadhani hawa tuwapongeze sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, nitaka nilikumbusha, ndio tutaliongelea huko, lakini kwa kweli this is my feeling kwamba hatufanyi vizuri kwenye mapato, na mwaka huu ni kama performance yetu inazidi kuwa kidogo. Na jambo lingine ambalo lazima katibu tawala tulione ni kwamba hatukicheck kwenye hizo record, kiwango cha fedha tulichopokea ni kidogo kuliko mwaka jana. Maana yake nini? Maana yake lazima tuimarishe kujitegemea, ndio tunakokwenda, kwamba lazima makusanyo yetu sasa ndio yatusaidie kwenda kwenye hizo shughuli. Na la pili la mwisho ambao nitaka nilizungumzie, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, tunayo ajenda huku, lakini nadhani nisisitize ni ya kukijanisha Dodoma. Tunaweza tukaongea, tukadiskasi, tukafanya kila kinachowezekana, lakini kinachotakiwa ni nini? Ni vitendo. Kinachotakiwa baada ya miaka 10, 20, kila mtu aseme miti hii ilipandwa wakati huo kuna RCC aliyokuwepo mkuu wa wilaya fulani, Mkurugenzi fulani, katibu tawala fulani, mkuu wa mkoa fulani, mwenyekiti wa chama fulani. Hiyo tutahukumiwa na hali itakavyokuwa baada ya miaka 20 30, ambapo itaonekana wenzetu wanaendelea kupanda maeneo ambayo tutakiwa tuyapande sisi, yatakuwa yako wazi, haya miti kufikia miaka hiyo. Kwa hiyo pamoja na ajenda hii, sisi tumeleta mapendekezo ambayo tutagawana upandaji wa miti kwa kuzingatia kwamba halmashauri zote tulitakiwa tupande milioni 1.5 kwa agizo la makamu wa rais toka 2006, nadhani mnakumbuka. Sasa tumeweka mgao huo, tumeonyesha lazima kuwe na taasisi zote kwenye halmashauri. Kuna shule za msingi, kuna shule za sekondari, kuna kata, kuna taarifa, kuna wananchi. Kila taasisi, kila mwananchi lazima apande mti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaunda kamati ya kufuatilia upandaji wa miti katika mkoa wa Dodoma. Tunataka kuona mabadiliko, tunataka kuona vitendo. Unajua, mara ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wamechoka na staili fulani. Akitaka kupanda miti anaita waandishi wa habari, anaita mkutano. Mnafanya mkutano kwenye nini? Kwenye site ya upandaji miti. Kwa hiyo inakuwa kama show fulani hivi,
Hakujihami hivi kama wanajihami hivi.
kama mnajihami hivi kwamba tumeonyeshwa kwenye vyombo, ofisi ya mkuu wa mkoa wamepanda miti, ofisi ya mkuu wa wilaya wamepanda miti, sijui taasisi imepanda miti. Hakuna. Twende tukapande miti, tuje tuonyeshe baadaye iliyoota, tuende na vyombo tuonyeshe kwamba hili pando mwaka jana, hili pando mwaka juzi, hili pando mwaka huu. Badala ya kufanya watu wanafanya show alafu inakuwa ndio mwisho. Mvua zinanyesha mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Show ilifanyika mara hii mara moja. Tuache hizo show, twende tukapande miti ili kukijanisha Dodoma. Na naamini mapinduzi makubwa yataonekana ya hali ya hewa kwenye mabadiliko ya tabia nchi tukipanda miti. Na wote mmekuwa mashahidi, kutoka Dar es Salaam kama unakuja Morogoro, pamoja na uvunaji wa miti sana, lakini unakuta hali ya hewa ni tofauti. Mvua zinashuka kwa sababu misitu ni mingi kule. Nawaombeni sana ndugu zangu, tulipokee hili na tukalifanyie kazi. Asanteni sana, kikao tumekifungua rasmi.